Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni.
Pia tunajifunza annahyu anil ghuluwi fi din, kwamba hadithi hii imetukataza watu kuvuka mipaka, kupetuka mipaka katika dini, kwa sababu fa inna shari'ata almuhammadiyata hiya shari'atu samha almuqsita, ama ni dini, sheria, hakika sheria ya Muhammad aliyoletewa na Mwenyezi Mungu ni sheria nyepesi, rahisi, tena inayomfanya mtu afanye jambo kati na kati. Ndio maana umeitwa umma wa Muhammad umma alwasat, umma wa kati na kati, kufanya mambo yao kati na kati. Yani mtu asifanye jambo likampelekea kushindwa, bali afanye jambo linalomfanyia urahisi, kwa maana awe kati na kati, afanye ibada kwa kujinafasi mtu, sio kupituka mipaka katika mambo, kuwa na tashaddud. Ni bana, mimi siwezi, lazima nifanye hivi. La, hakuna hiyo, sio dini. Siku moja maswahaba walienda kwa mama Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, wakamuuliza kuhusu mtume, maisha yake na nini. Mama Aisha akawaelezea namna mtume anavyofanya ibada usiku, namna anavyofunga na nini. Wale wakamwambia mama Aisha, kila mmoja baadhi ya wale, mimi kuanzia leo takuwa nafunga tu kila siku. Mwingine saa mimi kama mambo yenyewe na sitaki tena kuoa, ni mtu wa ibada tu. Kila mmoja akasema yake. Mama Aisha akaona hili silikalie kimya hili, akaenda akamwambia Mtume, bwana, maswahaba wako wamekuja wakauliza namna ibada zako, nikawaambia wakiwa wameondoka na azimio hapa kwamba wengine hawatooa, wengine hawatokuwa na hawatokula, watafunga kila siku. Mtume akatoka akatoa hutuba, akawaambia, bwana, nimewasikia kwamba nyinyi mmesema kadhaa wa kadhaa, lakini mimi mtume wa Mungu naoa kwamba nina wake na nawapa haki zao, nina watoto wana haki zao kwa baba yao, kukaa nao, kuzungumza nao, lakini pia nafunga baadhi ya wakati na baadhi ya wakati naacha kufunga na kula na naoa wake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeacha sunna zangu eti hataki kuoa kwa sababu tu akioa mke atamzuilia asifanye ibada usiku, huyo si katika mimi. Sasa Uislamu ni dini, ni sheria iliyoletwa nyepesi, haina uzito. Mbona wewe waijalie uzito? Na pia anna takalifa ash-shari'iyyata shuri'at biqadri taqati al-insan, yale yote mambo ya taklifa yaliyokuja na yaliyoletwa kwa mujibu wa sheria ambayo mtu amelazimishwa, yale yote yamewekwa shuri'at, yamewekwa biqadri taqati al-insan, kulingana na uwezo wa mtu mwenyewe. Ndio maana Allah akasema fattaqullaha mastata'tum fahiya muqaddaratu min ar-rabbil hakim al-alim. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu na yale yote mambo ambayo ni taklifati yaliyoletwa na sheria ya Kiislamu ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekadiriwa kutoka kwa Mungu mlezi ambaye ni mwenye hikma na mjuzi, anayewajua waja wake wakoje. Ndio maana Mtume akawakataza maswahaba wasiunganishe kufunga usiku na mchana, wao lile kwao litakuwa zito. Pia tunajifunza anna alwisala min khasa'is an-nabii sallallahu alaihi wasallam wahda, hakika kuunganisha kufunga kila siku bila ya kula usiku na mchana, yale ni mambo tu aliyohusishwa nayo Mtume peke yake, akatakiwa afanye yeye tu Mtume, li'annahu alladhi yaqdiru alayhi, kwa sababu yeye ni Mtume, ni katika ambaye ana uwezo wa kufanya hilo kulingana na Mungu alivyomwandaa mtume wake, bila kulfatin wala mashaka, akawa anafanya mambo bila ya kupata shida na dhiki na mashaka. Wala yulhiqu fi hadha almaqami ahad, na wala haiwezekani Akaingizwa na kuambatanishwa katika haya au katika mahala hapa mtu yoyote, kwamba na yeye awe kama mtume. Lianna lahu munajatu wattisalan la yaslu ilayhima ghayrahu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muda wote yeye ni mwenye kunong'ona na kuzungumza na Mola wake, tena ni mwenye kuwa na mawasiliano ya karibu na Mola wake, kitu ambacho hayapatikani hayo mawili hayo kwa mtu mwingine yoyote. Sasa kule mtume kukaa kila wakati yuko na Mungu, anaongea na Mungu, ndio anasahau hata kule kula, moyo wake umeridhika. Na ndio maana saumu inaingia mchana anafunga na usiku hali kitu, kwa sababu muda wote yuko na kuongea na Mola wake. Hiki ndio chakula alichokuwa anapewa mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio kinywaji alichokuwa anapewa mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala alikuwa haletewi mlo kutoka peponi kama baadhi ya watu wanaosema alikuwa mtume anajua chakula cha peponi kile ndio akila asikinjaa, lakini sikala. Sasa kitakuwa kuna maana yeye kuunganisha. Pia anna ghuruba shamsi waqtu liliftar, kuzama kwa jua ni wakati ule wa kufuturu. Wala yahsulu bihi aliftar, na hakupatikani kufungua, wa illa lima kana lilwisali maana, ila isipokuwa ikiwa kutakuwa kwa kule kuunganisha kuna maana hiyo. Idha aftara bighurubi shams, pale atakapokuwa amefungua kwa kuzama kwa jua. Sijui tumeelewana. Na wa amma maana alhadith, ama maana ya hadithi hii alladhi fi al-Bukhari wa Muslim, hadithi ambayo ipo katika sahihi ya Imam Bukhari na Muslim, aliposema Mtume, idha aqbala al-lailu min hahuna, utakapokabili usiku kutoka hapa, yani upande huu wa mashariki, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukaenda upande huu, faqad aftara as-saimu, basi atakuwa ameshafungua mfungaji. Asema fa innal murada bihi, makusudio ya hapa, annahu dakhala fi waqti al-iftari, yule haambii amefungua, bali ameingia katika wakati wa kufungua. Wa yuayiduhu riwayatu lil-Bukhari, na hii inaipa nguvu na uzito riwaya aliyoisimulia Imamu al-Bukhari, faqad halla al-iftar, basi tayari ameshahalalikiwa yeye kufungua hata kama hajala. Sawa eh? Sheria inamwambia wewe muda wa kufuturu umeshafika, yeye anatakiwa afungue. Walau kana almuradu bihi annahu aftara fi'lan, ingelikuwa makusudio ya hilo ya hapo ni kwamba yeye amefungua kivitendo, lama sara maana, isingelikuwa maana hiyo listihbabi taajili alfitri, kutakiwa watu waharakishe kufungua, kwamba inapendeza watu kuharakisha kufungua, wa kirahiyatul wisali, na isingelikuja na isingelipendezwa kwamba kuna makuruhu wa watu kuunganisha. Kwa maana Muislamu ile wakati wa kufuturu ukiingia haambiwi ashafuturu, isipokuwa atie kitu mdomoni mwake. Si tumeelewana? Sasa Mtume kama tutaichukua tafsiri hii kwamba idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu au wa ghabat ash-shamsu faqad aftara as-saimu, basi Mtume atakuwa hakuunganisha funga. Si tumeelewana kwamba jua likizama tu mtu ashafuturu, basi Mtume asingeunganisha funga, maana ingelikuwa kashafungua tayari. Sasa unganisha nini? Bali makusudio yake itakuwa mtu ameingia tu kwenye ule wakati wa kufuturu, lakini hajafuturu. Sawa? Na hata aliyefunga kama hakufuturu anaambiwa hajafuturu. Allahumma labda atie nia kwamba mimi sina chakula sasa hivi, lakini nimeshatia nia ya kufungua, anaambiwa amefungua. Tumeelewa vizuri hiyo maana. Pia hadithi inatujulisha ala anna ma thabata fi haqi nabii, yale yaliyothibiti katika mtume tu, katika haki ya mtume tu, fa huwa thabitun fi haqi ummatihi, Nayo pia na uhalali ya kuwa yamethibiti kuhusiana na haki ya umma wake, illa ma khassahu dalilu, isipokuwa kama kuna jambo alilopewa mtume alafu akahusishwa nalo yeye tu, hapo sisi hatutoingia, sisi hatutoingia hapo. Na maelekezo wa hilo kaulu sahaba, ni yale maneno aliyosema sahaba kumwambia mtume, ya Rasulullah, fa innaka tuwasilu, wewe mbona waunganisha kufunga usiku na mchana alafu watukataza sisi? Lima lamma nahahum anil wisal, ni ile kauli ya mtume aliyoisema fa innaka tuwasilu. Kwa nini alisema hili neno? Pale alipowakataza wao wasiunganishe kufunga usiku na mchana, bali wafunge ikifika magharibi wafungulie. Pia anna linnabii sallallahu alaihi wasallam khasaisun laysat liummatihi, hakika ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo ambayo aliyohusishwa nayo yeye tu na hayakuhusishwa mambo hayo kwa umma wake. Kwa maana kuna mambo Mungu alompa mtume wake ayafanye bila ya umma wake kupewa hivyo. Waqad sannafa fiha alulamau kutuban, wanawachuoni wameandika vitabu kadhaa. Ausauha alkhasaisu lkubra lisuyuti, na kitabu ambacho kimeelezea sana katika maelezo hayo ni kitabu alichokiandika al-Imamu Suyuti, kinaitwa Al-Khasaisul Kubra, ndiyo jina lake, ambayo kuna mambo aliohusishwa nayo mtume tu kuyafanya. Mtume amepewa haki. Mwanamke alikuwa akija kwake akijitolea kwamba mimi nimejileta kwako kama zawadi unioe. Mtume ana haki ya kuoa bila ya kutoa mahari na bila ya kumsubiri walii wa kufanya hivyo. Sasa wewe usichukue lile, na ndio maana alipokuja mwanamke mmoja kwa mtume akataka kwamba mimi nimejitolea kwako mtume unioe, kwamba wewe mimi ni mkeo, niko radhi. Mtume alikaa kimya, akamwangalia yule mwanamke kuanzia juu mpaka chini, akaa anamwangalia. Akatokea sahaba mmoja akamwambia mtume, ya Rasulullah, niozeshe mimi kama wewe una haja naye huyo mke. Na yeye akajua ataambia aoe bila mahari. Akaambiwa na mtume, je, unacho cha kumpa katika mahari nikuozeshe? Sahaba akaanza kujingatangata, mimi sina isipokuwa kikoi changu nilichokivaa, labda nimpe mahari. Mtume akamwambia, ukimpa utakuwa huna nguo ya kuvaa wewe. Angalia angalie, japokuwa pete ya chuma au ya shaba ulete nikuozeshe, ndio mahari yake. Sahaba akaenda akahangaika, akarudi huko akakosa. Bwana mtume, sijapata. Akamwambia, hal ma'aka shay'un min alquran, je, umehifadhi wewe sehemu katika Qur'ani, unaijua Qur'ani vizuri? Akamwambia, hapa ndo mahala pake, wewe si ndo mwalimu wetu bwana. Akamwambia, basi nimekuozesha mke mahari yake, umfundishe Qur'ani mpaka ajue. Hii ni kuonyesha mtume anayo haki ya kumwoa mke bila ya kumpa mahari, na hili kapewa yeye tu mtume. Na mtume ana uwezo wa kumwoa mke bila ya walii, ili kapewa yeye tu mtume, kama mke atajitolea mwenyewe. Sisi tumeelewana Islam? Na sasa huku kufunga usiku na mchana tunaambiwa hili kapewa yeye mtume tu, na ndio maana mtume aliwakataza maswahaba. Kwa hiyo hapa tumeona fawaidi mbalimbali kuhusiana na masala haya ya kuunganisha kufunga usiku na mchana. Ila sasa wanawachuoni wamekhtalifiana katika masala ya kuhusiana na mtume aliposema wa inni abitun yut'imuni rabbi wa yaskini. Sasa wanawachuoni ikhtalafa alulamau fi at-ta'ami wash-sharabi al-madhkurain fi al-hadith ala qawlain. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na huo hicho chakula alichokisema mtume, hakika mimi nikilala huwa Mola wangu anakuwa amenilisha na kuninyesha. Alishwa vipi sasa? Kwa kulishwa ndo hatukujui sisi, anajua mwenyewe Mungu.
Kauli ya pili, annahu ma yufidu ala qalbihi min ladhidhi almunajati wal maani, hakika ni kile mtume anachukua kinamiminika juu ya moyo wake au kwenye moyo wake kutokana na ladha anapokuwa muda wote anaongea na Mola wake na kujielezea mtume namna alivyo yeye kwa Mola wake. Sasa anasema fa inna tawaruda hadhihi almaani aljalila ala alqalbi tushghiluhu an at-ta'ami wash-sharab, hakika kupatikana mambo haya matukufu, ladha ile anayoipata mtume ya kuzungumza na Mola wake ikawa yanakaa kwenye moyo wake, huwa kunamshughulisha na yeye kuacha kula na kunywa, fayastaghni anhuma, kwa hivyo anakuwa ana shida na haja na kule kula, sababu muda wote anaongea na Mola wake. Kwa hiyo kulikokusudiwa kula kwenyewe ni hii maana ya pili, wanasema wanachuoni. Wakasema walau kana tuaman hisia, na lao ingelikuwa tunasema ni chakula hasa kile chakula ndo analishwa mtume, hata kama chatoka peponi kama alivyosema wengine, lam yakun muwasila, asingelikuwa mtume ana maana ambiwa ameunganisha au ni mwenye kuunganisha kufunga usiku na mchana. Walam yakun lastu ka hayatikum, wala hakusema mimi mtume sio kama hali niliyo mimi katika kimaumbile. Wa hadha arjahu alqawlain, na hii kauli ya pili ni kauli yenye nguvu katika hizo kauli mbili, kwa sababu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ameelezea na kuipambanua kauli hii kwa uzuri kabisa katika kitabu chake kinaitwa Zadul Ma'ad. Lakini wakakhtalifiana watu fi hukmi alwisali, kama nilivyosema mwanzo katika unwani yangu, hukumu ya kuunganisha watu kufunga usiku na mchana bila ya kula ni ipi? Sasa hapa ndo tunakuja katika maudhui yetu. Wakhtalafa alulama fi hukmi alwisali, wanawachuoni wametofautiana na wamezozana, wamevutana katika hukumu ya kuunganisha watu kufunga usiku na mchana bila ya kula chakula usiku na mchana. Ala thalathati aqwal, wanachuoni wamekhtalifiana katika kauli tatu. Kauli ya kwanza wanasema annahu muharramun lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha, kwa sababu mtume rehma na amani amekataza. Sasa kama mtume amekataza, hilo jambo linakuwa ni halali kufanya, ni haramu? Wao wanasema ni haramu kwa sababu mtume amekataza kuunganisha kufunga. Wengine wakasema mubahun, inafaa kuunganisha mtu kufunga usiku na mchana bila ya kula. Kwa kigezo gani? Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wasala bihim, kwa sababu mtume aliunganisha nao kufunga usiku na mchana. Sasa kama aliunganisha nao mtume kufunga usiku na mchana, inakuwaje? Inakuwa halali, inafaa. Kauli ya tatu, makuruhu. Mtu anaweza kuunganisha, lakini wanasema ni makuruhu. Kauli ya nne wanasema muharramun fi haqi man yashuqu alayhi alwisal, inakuwa ni haramu kwa yule ambaye kule kuunganisha kwake kufunga kutampa mashaka na shida na taabu. Sawa? Lakini wayakunu jaizun liman la yashuqu alayhi, lakini itakuwa ni yanafaa kuunganisha kwa yule mtu ambaye akifanya hivyo hatopata shida na mashaka wala taabu. Lakini mwisho akasema watarkuhu au la, lakini watu kuacha kuunganisha kufunga, yani kula wafunge usiku na mchana bila ya kula, kuacha kufanya vile ni bora zaidi. Sisi tumeelewana? Naam. Na al-Imamu Ahmad ama maimamu watatu wao wamelielezea hilo kwamba ni haramu. Al-Imamu Ahmad yeye akaliendea hilo kusema, akalifafanua zaidi kwamba Itakuwa inafaa kufunga mtu kama ni kujizuilia, ajizuilie kuanzia muda ule ametiania mpaka ule siku ile ya pili jua likizama, asile mpaka wakati wa kula daku. Maana al-aula tarkuhu, anarudi pale pale Muhammad, pamoja na kuwa iliyokuwa bora watu ni kuacha, wasiunganishe, kwa sababu amesema watu waunganishe mpaka wakati wa kula daku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba katika hadithi yake Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, la tuwasilu, msiunganishe funga nyinyi. Fa ayyukum arada an yuwasila falyuwasil ila sahari, yoyote katika nyinyi ambaye anataka aunganishe kufunga basi aunganishe kufunga mpaka wakati wa kula daku. Falyuwasil ila sahari, basi akishajua likishazama asile, ajizuilie mpaka ule wakati wa kula daku, ale daku, alafu atenia afunge. Kwa maana magharibi asile chochote mwenyewe, asile kabisa mpaka ule wakati wa kula daku, ndio afanye nini? Ale daku alafu aendelee na funga. Sisi tumeelewana? Kwa maana hiyo kauli iliyokuwa na nguvu hapa, kama wataka kuunganisha kufunga wewe usile, basi ukishatiania ile wakati ule ya asubuhi kabla ya alfajiri, kaa wewe jua likizama usile mpaka wakati wa kula daku ule. Lakini wanasema wanachuoni kuacha kufanya hivyo ni bora zaidi, bora magharibi ikiingia uwahi ufungue, kwa sababu ukiwahi kufuturu wapata fadhila na thawabu za kuwahi kufuturu na unapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa leo tumemaliza hili suala la kuunganisha kufunga, kwa maana tumefahamu namna kauli zilivyokuja, lakini tunasema kauli iliyokuwa na nguvu kabisa ni kuacha kuunganisha kufunga usiku na mchana, ili mimi na wewe tupate zile fadhila za thawabu za kuwahi tajilu iftar, ile kuharakisha kufungua, na tupate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi kuwa tunaharakisha kufungua, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni muhimu zaidi kuliko ni kujitia mashaka. Nadhani kwa leo panatosha. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe haya tuliyoyasema yathibiti katika vichwa vyetu na nyoyo zetu, kwa sababu sisi ndio wafungaji na Ramadhani iko mbele kama ninavyosema inakuja. Basi mimi na wewe tuyasome haya ili ukiingia Ramadhani unajua kuna yapi niliyoamrishwa, kuna yapi ambayo tumekatazwa. Kwa hivyo leo tuishilizie hapa. Darasa inayokuja tunazungumzia vile vinavyoharibu funga. Sasa hapa tunakuja vile almufattirat, vile au mufsidat sum, vinavyoharibu funga au vinavyopunguza thawabu za funga ni vipi, ili tupate somo nasi ndio wafungaji, ili tujue hiki nikikifanya nimepunguza thawabu za funga yangu au nimekosa kabisa. Lakini sitakiwi nifungue, niendelee na funga lakini siokuwa na thawabu. Nikifanya hili itakuwa funga yangu imeharibika, nimeshaifisidisha, kwa maana nije nilipe. Kwa hiyo haya inshallah tutazungumzia kesho Allah akipenda. Leo tumemaliza hukumu ya kuunganisha kufunga usiku na mchana bila ya kula. Tumeona kauli za wanachuoni, lakini kauli iliyokuwa na nguvu sisi tuache kuunganisha ili tupate fadhila za kupata zile thawabu za kuwahi kufuturu na kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama mwenyewe ukitaka kuunganisha, basi fanya alivyotaka Mtume. Tia nia yako ya kufunga, ikifika jua limezama usile mpaka wakati wa kula daku, ule daku lako. Sisi tumeelewana? Allahu a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.